For the public consumption. Gen Man is here.
Kwa mwaka huu 2023, rapper NLE Choppa alivichukua vyanzo mbalimbali vya kihabari, na hii ni kutokana na video ambayo ilimuonesha akiwa kwenye msikiti. Yani huyu ni rapper ambaye tangu mwanzo alikuwa anafahamika kuwa ni Mkristo, so alionekana kwenye msikiti na kuelezwa kuwa ameslim na kwa sasa ni Muislamu, na hii ni video ambayo iliweza kuwavutia watu wengi sana kwa maamuzi haya ya rapper huyu. Kama unavyofahamu, NLE Choppa ni rapper ambaye anafanyia muziki wa kidunia, game ya rap, na ni taarifa ambayo iliweza kuvutia watu wengi sana. Sasa taarifa mpya za sasa ni kuwa rapper Ty Dolla Sign naye pia ameamua kuslim na kuwa Muislamu. Hii ni video ambayo inamuonesha akiwa kwenye msikiti huko Dubai ambako ameweka kambi pamoja na rapper Kanye West, na hapo akionekana akiwa anafanya swala, lakini pia kukabidhiwa QURAN kwa ajili ya kuanza safari mpya katika dini yake hii ambayo yupo kwa sasa. Ni video ambayo imeweza kugusa watu wengi sana, hasa upande wa watu wa dini ya Kiislamu ambao wameweza kusema kuwa ni jambo la heri, licha kuwa watu wengine wamesema kuwa tayari amekwisha kutafuta pesa, ana utajiri wa kutosha na amefanya maisha ya zinaa ikiwemo uchoraji wa tattoo, lakini kwa sasa ni jambo jema kama kaamua kumrejea Mwenyezi Mungu. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.